Papa, when you remember him, what comes into mind? Now, you've worked with him for so many years.
Yeah. Well, Charles Bukeko, Papa, namkumbuka na vitu mingi sana.
Yeah.
I owe my success to him because I worked with a legend.
Yes. So Papa mmeifanya, mmeichapa, mmeichapa miaka ngapi sasa? Mkaichapa.
Mapapa imekuwa for like 11 years, but mi niliingia ka ishaendelea.
Yes.
Yeah.
Then you decided inaenda kuisha. When it ended.
Well, hatuku decide inaenda kuisha.
Yeah.
The way it ended, haikuisha vile ilikuwa inafaa, show kama hiyo inafaa kuisha.
Yeah.
Aye.
Mama, Churchill wape.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
How are you? Karibu sana, wherever you're watching us from. Welcome to yet another exciting episode of Churchill Show, My Journey, My Story, that is being recorded in this beautiful, newly opened Sky Park Lounge, just over White Kitchen next to Quiver Lounge on Thika Road. My goodness, is a whole new hospitality redefined. And those of you who are sending us comments and feedback on our social media pages, we really, really do appreciate. That is what indeed keeps us moving. Now, this month, we've been featuring some of illuminating lights in our industry, some amazing ladies who've done an amazing job and inspired a whole new generation. Now, today is no different. You've requested for this amazing lady. I know you've seen her in the award-winning TV show, Papa Shirandula, acting as Awinja. That's right. But few people know that she plays a myriad of characters in other shows. If you've watched Nairobi Half-Life, then I'm sure you must have seen her. But today, we get to know who this amazing lady is, all the way from Mbale and in Nairobi. This is the amazing story of Jacky Vike, aka Awinja. Come along with me.
Hi everyone, my name is Jacky Vike, aka Awinja. Najua leo huwezi kunichua kwa sababu sijavaa kamisi, lakini ni kwa sababu leo nimekuja kuzungumzia Jacky. Kwa pale kwa ID inasoma Jacqueline Vike Kigarave. Mimi nimelelewa mtaa moja noma sana, iko pale Eastleigh. Ni ghetto fulani, labda hamwezi kosa kuijua, labda mmeisikia, ni kadogo lakini kako na sifa zake. Inaitwa Kanuku, but labda wale wanajua Gwanga imekaribiana. Nimegrow huko tangu nikuwe mtoi na mama yangu na baba yangu with my two brothers and two sisters, tuko watano kwetu, mimi ndo wa katikati. Basically tukigrow pale, mimi naweza sema life ilikuwa poa sana. Unajua life then haikukuwa complicated kama sahi. Then yani vitu tu zilikuwa tu easy, and since we didn't know any other way, to us that was the way and we enjoyed. Naweza sema kila mtu alikuwa familia, yani ni vile watu walikuwa wanapendana, kukikuwa na noma vile wasee walikuwa wanasaidiana, na vitu kaa hizo. Nimeenda shule pale Heshima Road Primary School in Jogoo Road. Tumesomea pale mpaka class 8. Vile nilimaliza class 8 pale Heshima nika join high school. Baba yangu akaamua, wewe na Nairobi is a no. Hautakaa hapa upate mimba. Hakuwa tayari kukua guka. So my dad took me to Western, that's where we come from. I come from Maragoli, Vihiga County, mahali panaitwa Sabatia, ukipenda Imudungu. Nilienda high school, shule inaitwa Ekegoe High School. Then ilikuwa mixed. Sasa nasikia sijui ni boys school. Iko pale Mbale. Nimekuwa pale for 4 years, kutoka form 1 mpaka form 4. Haikukuwa rahisi hivyo. Unajua then tulikuwa tunatamani sana kwenda boarding school juu ya mimi reason yangu ya kwenda boarding school ilikuwa ndio ni kwena baiwe koko, ni baiwe Blue Band, ni baiwe juo. So reasons zangu zilikuwa za ufala sana. Nilikuwa nataka ku experience zile vitu sikukuwa nabaiwa home, nilikuwa najua nitabaiwa nikienda boarding. So after high school, basically actually hata art yangu ilianzia nyuma kidogo.
I remember back when we used to go to Sunday school, pale California, Eastleigh Church inaitwa Waudo Friends Church. So all this usanii yangu I think nilianza kuitapia hapo without my knowledge, because ulikuwa unapata kama tuko Sunday school, mimi ndo nitaitwa, "Hey, kuja uimbishe, hey, if we have a skit or anything." Same as primary school and high school as well, but I think hii love iligrow zaidi nikiwa high school, so nilikuwa najipata niko drama festival pale. Nakumbuka nikiwa high school I lost my dad nikiwa form 4. So it was a big blow because my dad was taking care of us, especially our fees since back then. And they used to work at city council. Na mshahara pale ilikuwa kubahatisha, unapata 3 months hawajalipwa ama 4 months. By the time hii mshahara inakaa, uko na deni mingi unaenda kuisort. When my dad died, all of us were like, now what? Because all of us were still in school. I think mtu hakuwa shule ni brother yangu mso na sister yangu mso. Hao walikuwa washamaliza. Vile budangu alipass, so nikajua we ni kama hii masomo inaishia hapa, because sikukuwa na understand, because actually even the way hizo news zilibreakiwa, because that weekend nilikuwa na expect budangu alikuwa anakam kunivisit. And vile nilikuja kuitwa, by then nilifurahi sana because nilikuwa, hey, sasa naletewa kakitu, diet inaenda kuchange. So mi kwenda kwa staff room, huyo teacher on duty alikuwa anaitwa Mr. Andai akaniambia, "Now you see, you have to go home because uko na balance ya fee." Na mimi vile nilikuwa najua, nilikuwa naona ni kama hiyo balance imeisha. But I didn't know, unajua kuna kuanga tu na ka instinct. I don't know why I just started crying. So I was sent home, but not home Nairobi. So nikaenda ushago, and that's when nikaambiwa my dad has passed. So ikakuwa challenging kidogo. My mom was handling everything, but we, let me tell you, my mom, ule mama wachana na yeye. I don't know how we managed, but all of us went to school. And after that, I think sasa nikaanza kwenda pale Kenya National Theatre. And I started just inquiring, nini inafanyikanga huku, what's the process? And during that time, I remember my mom really wanted me to be an air hostess, but roho yangu ilikuwa tu kwingine. Vile nilienda pale KNT, nikaona kuna auditions za theatrics, Theatrics Arts Ensemble by Aliwa David walikuwa wanafanya set books. So set books tulikuwa watoi wakirudi shule, tunaenda tuna perform set books zote za high school, wakifunga tunarudi Nairobi kurehearse to plan for the next term. So this whole time when I was going for rehearsals, my mom thought I was going to college, but I wasn't. So ikafika time ya kutravel and I didn't have a choice. I had to tell her the truth that, you know what, sijakuwa nikienda shule, mimi nimekuwa nikienda pale Kenya National Theatre, na hapo ndio nilikuwa, and I thought, you know what, this is the end of my acting. But my mom said, unajua nini, enda ita mmoja, ita mmoja ndio itadetermine kama utarudi ama unaenda shule. So we went na nikaona tukatengeza pesa. When you're doing what you love, you don't notice that you're working. So we were just having fun while doing it. So nikafungua hata bank account kwa sababu I think per day nilikuwa natengeza 500 per day. So I open an account, nikarudi Nairobi na kiburi, nikaonyesha mama yangu, ona pesa, hii ni pesa ya acting. Now it's nothing, but then it was just something else. So my mom was really impressed and she was like, you know what, if this is what you want to do, nimeona yenyewe sio jokes, you can go ahead and do it. So nilifanya traveling theater for like I think a year and a half. So when I came back, nikasema let me try out something different, still on stage plays. So nikaenda nimework na Heartstrings Theatre for some time, theatre company. Basically I've done stage plays here and there. And during that time ndio I think nilimake debut yangu ya TV first. Yeah, hiyo ndo story yangu.
Credo Fasta. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fasta. Kumbuka ni *264#. Credo Fasta. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fasta.
Oh my God. Ah, kwani hakuna kitu kwa hii nyumba? Ai. Ah. Kwani hakuna kitu kwa hii nyumba? I have to go all the way. Ah, basi angalie mtoto. Who's that?
Here's your order.
Who ordered? Hey, serious. Okay, thank you so much. Asante. Babes, yani unanifanyisha hiyo PE. Avoid any inconveniences. Download my Dawa app now. Welcome back to Churchill Show, my journey, my story, and what a privilege, what a joy to have my friend on stage here. You absolutely love her, Jacky Vike.
Yeah.
Waambie kwanza welcome back. Waambie kuna Kiluya.
What? Mi nimekuja soko, unataka nichafue. Karibuni sana. Karibuni sana. Leo tuko ndani ya Churchill representing Vihiga County.
Umesema leo ni ile siku, leo ni siku ya kizungu. We're going to speak in English.
Leo ni siku tofauti. Yeah.
Tell me, Jacky, so what happened after your dad left us?
Where? Oh, well, still in school.
Yes.
Nilikuwa ndo namaliza form 4 pale Kegoe High School.
Yeah. Wow. Kigoi iko wapi?
Yeah, so Kegoe High School iko pale Mbale.
Okay, Mbale.
Mbale, Mbale, you've been to Mbale?
I hear of the famous Mbale town.
Yes, Wambale iko pale Vihiga County.
Yes. Yes.
So ukiingia huko ndani kuna shule sasa inaitwa Ekegoe High School. So vitu of course zili change and ilikuwa, as I mentioned before, ilikuwa ngumu because unajua budangu na madhangu alikuwa anafanya job wote City Council.
Yeah. Ah.
And then kanjo ndo ulipwe ilikuwa ina take time.
Yeah. Yes.
Ulikuwa unapata wasee wanakata 3 months, 4 months hakuna mshahara.
Mazi.
So sasa hiyo ilitusumbua sana because nilikuwa sasa tutadu.
Yeah.
Tuko shule, brother yangu ako shule.
Yes. Yes. Yeah.
But yani God, I'm so grateful because manze mama yangu alipambana na sisi mpaka dakika ya mwisho.
Yeah. Mazi. Yeah.
So haikuishia mahali tulikuwa nafikiria itaishia.
Where's mom?
Mamangu ako hapa.
Okay.
Mamu anaitwa Mariam, lakini tunamuita Mamu.
Yes. Mamu, mamu.
Mamu. Mamangu, I'm with my mom here.
Yeah.
So wamenilea wote hapa Nairobi, but tulikuwa tunaenda Ocha sana.
Yes. I remember seeing you at the theater.
Yeah.
You want to take us that journey before to Papa Shirandula?
Yes, sure.
Yes, okay.
So pale theater, of course, when I was meeting you, nikiwa msichana mdogo.
Yes. Bado ni msichana mdogo.
Siku ile nilikuwa msichana mdogo zaidi. Nilianza na set books. Nilikuwa kwa group ya Aliwa David inaitwa Theatrics Arts Ensemble.
Yes. Yes.
Pale tukafanya traveling theater.
Aliwa.
Aliwa traveling theater for like a year and a half.
Yes.
Tumezurura pale Kisii kama yote.
Yes.
So after traveling theater I came back.
Yeah.
Sasa nikaanza kufanya stage pia, nikakutana nawe pale Heartstrings.
Yes.
Nimekuwa Heartstrings kiasi, nikaenda theater company and many other projects za stage.
Uh-huh. Yes. Someone will want to know how is it different stage and karibu Nancy.
Hello, Nancy. Asante.
Okay, thank you very much. Asante. Thank you very much.
Asante. Yeah.
Wajua watu wajuagi tofauti ya theater na TV.
Na TV. Yeah. Oh, so ya theater kwa wale wajui, theater ni live show.
Especially hizo za traveling.
Yeah, oh, traveling theater.
Hebu tupeleke hapo.
Juu kitambo hata ulikuwa unaambia mtu unaenda theater, sema unafanya kazi hospitali.
Yes. Yeah.
Unaenda kufanya watu operation.
Yes.
So ya traveling theater kuna set books wale wa high school wanafanya, zile za literature ambazo wanasoma, kuna Kiswahili na kuna za Kiingereza.
Yeah. Yes. Yeah. Fasihi, yeah. Yes.
So hizo vitabu ndio tulikuwa tunachukua, kila mtu anapatiwa role kulingana na zile characters ziko kwa hiyo kitabu.
Naam. Yes. Ehe.
Sasa mkishashika kitabu mzima iko hapa kwa kichwa, mnaenda kuwapatia show.
Yes. Yes.
Unapata kuna wale wajanja walikuwa wanakaa hivi na kitabu, mbona hajasema hii line?
Yes, yeah.
Mbona, so yeah, so it's that's traveling theater.
Which was the best book you acted, the set book, kwa Aliwa Theatrics?
Ile za adaptations.
Yeah.
But kulikuwa nilikuwa ile ya Paulina. What was it called?
Nimesahau jina, but I played Paulina. I've forgotten the
Wajua si tulikuwa tunafanya Mariva and the Sources and the Gods Are Not to Blame kitambo.
hey, kitambo zile enzi.
Yes.
So mimi nimefanya Aminata pia. Ah, hiyo nimesoma shule, sorry.
Ya Minata. Yeah.
But kufanya nilifanya Waziri wa Mayai.
Yes.
Hizi adaptations nimesahau jina. Eh, ndo ujue ni kitambo.
Ni kitambo.
Yeah, but yeah, those ones, but I've forgotten some.
Kuna line unakumbuka?
Oh wait, yes.
Yeah.
Nilifanya Merchant of Venice.
A Merchant of Venice. Aha.
Yes, and I played Nerissa.
Ehe.
By my troth, Nerissa.
Aha.
No, so huyo alikuwa Portia. I've done both Portia and Nerissa.
Ipige, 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 ebu ipige, piga hiyo line.
By my troth, Nerissa, I don't know what, oh my God, I've forgotten the lines, but it went like that. Aki, Churchill, ni kitambo, ni kitambo, I can't even remember.
But ni Shakespeare. Yeah, nakumbuka. Yeah, yes. And then Kiswahili, ukafanya Kiswahili.
Nikafanya Kiswahili, nilifanya Waziri wa Mayai.
Yes.
Oh my God, nimefanya kadha, nimesahau. Trust you me, hii interview ikiisha nitazikumbuka. Nitakuwa najichapa, mbona sikusema hii?
Sema, ndio hiyo imekuja.
Yeah.
Then how did you find yourself kwa Papa? Papa Shirandula, Charles.
Actually, before Papa, TV, the first TV show I did was called Wash and Set. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuonekana kwa TV.
Yes.
It was on NTV.
Yes.
Vile nilijoin Papa, it was very weird because sikuenda auditions za Papa.
Yes. Ah.
Mi nilikuwa nimeenda audition fulani Bob Nyanja alikuwa ameniitia, and then it happened that Papa Shirandula alikuwa kwa panelist.
Yes. Yeah, Bob.
Yes. So it was a totally different show.
Yes.
Nikamaliza show, wakasema, "I will call you back." Nikaenda second audition, third, I passed.
Yeah.
Wakatuambia tupatieni muda, tutawapigia lini mnaanza kazi.
Yes.
Nilikuwa nimejipanga vibaya sana.
Yes.
Mwezi ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita. Hey, mwaka.
Yeah.
And mwaka, it never happened.
Mwaka. Yes. Hii ni Papa umeaudition.
And then out of nime audition kitu tofauti, ili happen tu Papa.
Yes. Ile ya Bob Nyanja, Cinematic Solution.
Yes, ili happen sasa Papa alikuwa kwa panel.
Yes.
Alikuwa kama judge kwa hiyo audition.
Yes, okay.
So out of the blues, after like a year or so, Papa Shirandula calls me, Charles Bukeko, may his soul rest in peace.
Yes. Yes.
Akanipigia akaniambia, "Eh, ni aje?
Yeah.
Ah, huyu ni Charles Bukeko."
Yeah.
I was like, "Wait, wait a minute.
Yeah. Vipi?
Charles mmoja ule Papa?"
Ni Charles.
Eh. Bas, alikuwa anaongea hivyo. "Eh, ni Charles. Eh, sasa kuna role fulani nakuitia hapa hivi.
Yeah.
Sijui kama utakachapa.
Utaweza. Yeah.
Unaweza kuwa na accent ya Kiluhya."
Eh.
Nikamwambia sijai try accent, but naweza jaribu.
Eh. Eh.
Uko kamu? Nikamwambia siko sure na accents, but kuna best yangu anaitwa Mwajuma anaweza chapa hii role.
Eh. Yeah.
Akaniambia, "Eh, uko sure huwezi jaribu tu hata kidogo?"
Eh. Eh.
Nikamwambia siwezi accent.
Yeah.
Mpaka nikampatia namba ya huyo dem.
Yeah.
Hakuwahi mcall. After like a month akanicall, "Cheki, nataka uende ufanye hii role."
Yeah.
Na nikaenda. Ilikuwa very, I think it is among my challenging roles zenye nimefanya because of the accent.
Yeah.
Yes, mi ni Mluhya, nimesomea Western, but sijawahi fikiria kuiongea hivyo.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
So nilienda, at first sikukuwa na hiyo accent, but show ikiprogress nikapata accent.
Yes. You know, right now as we speak, so many people wanashindwa, how come you're so fluent?
Yeah.
Eh. Kama ni act.
Si act.
Waambie you get into character.
Yes, ukifika kwa character kila kitu nasahau.
Eh.
Eh, unavaa kamisi, unachapa, yani kila kitu inabadilika.
Na ukikutana na watu ushago wanasemaje?
So yeah. They are so proud of me.
Yes.
Wanasema asante sana umetuweka kwa map.
Eh.
Lakini mara mingi wanaambianga wewe unatuchomea sana bana, hatukwangi hivyo.
Eh. Unasema ukweli mingi.
Eh, unasema ukweli, zingine ficha.
Yeah.
Yeah.
Papa, when you remember him, what comes into mind? Now, you've worked with him for so many years.
Yeah. Well, Charles Bukeko, Papa, namkumbuka na vitu mingi sana.
Yeah.
I owe my success to him because I worked with a legend.
Yes. Yes.
And nikikumbuka one thing on top of my mind, he was such a professional.
Very professional.
Like everything he did, manze, he was so professional na discipline kwa set.
Yeah. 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 Time.
Yes, time. So I think hizo ni vitu zingine pia zimenisaidia sana kwa hii industry.
Yeah. Yes.
Whatever it is that I learned from him.
Yeah.
So there was that, and he was very caring because even outside the set alikuwa anacare sana.
Yes. Yeah.
Hata ukirudi set, "Hey, ni aje weekend yako ilikuwaje?
Yeah. Yeah.
Ah, usidanganywe na wavulana. I wish wewe usidanganywe na wavulana wewe."
Yeah.
So he was really caring and he was our dad.
Yeah. Yeah. Yes, he was.
So me hata even after his passing, I always say that nime lose baba mwingine after my biological dad.
Oh. I saw that hata mkaenda kwa burial. Now you still went back to visit after a year. That was very special.
Yeah.
Very special. So which was the best scene ushafanya pale kwa Papa?
Yeah.
Na who did you love acting with?
I'd say I loved almost everyone, but the most, najua nikikuwa kwa scene na Wilbroda Nyaminde, tulikuwa tunaua.
Yes.
Yani I always looked forward kukuwa na Wilbroda kwa set na Papa, kwa sababu nilikuwa najua hapo tunaenda kumchezea mbaya.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So I really had fun. We always have fun with Wilbroda.
Yeah.
Even now when we are doing our skits for YouTube and social media, we normally have fun.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, and we're going to talk about your social media, which is very big right now, very active, so many endorsements. Before we get there and we take a break. So, Papa mmeifanya, mmeichapa, mmeichapa miaka ngapi sasa? Mkaichapa.
Mapapa imekuwa for like 11 years, but mi niliingia ka ishaendelea.
Yes.
Yeah.
Then you decided inaenda kuisha.
Well,
When it ended.
hatuku decide inaenda kuisha.
Yeah.
Unajua such a big show, I think hata ikiisha kuna kuanga na ile mnaambia watu chekini wase, hii ndio show yetu ya mwisho.
Yeah. Yeah.
Mtakuwa hata na party, mtakuwa like the way it ended, haikuisha vile ilikuwa inafaa, show kama hiyo inafaa kuisha.
Yes. Yeah. Okay.
So when the pandemic came, na unajua kwa production mko wengi, crew ni kubwa, actors ni wengi.
Yeah. Oh, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So I think tulipatiwa break, but haikukuwa break.
Yeah. Yeah.
Show iliisha.
Yeah.
So na tukaambiwa hata unfortunately hivi ndio kuko.
Unfortunately. Yeah. Yeah.
So lazima show ilale, budget, nini, pandemic, story story tu.
Yeah. Yeah.
Vile tulitoka huko, so now what?
Yes.
You know?
What? So now what?
So now what? Because now, you know, and I think pia pale kukua pale ilitupatia ka comfort fulani which inatuumiza kama wasanii, au fikiri kitu ingine.
Mazee umekuwa ukifanya hii kitu 11 years. Yes.
Wewe unatulianga, unajua tu uko na salary yako end month, au fikiri kufanya any other thing.
Yes. That's right.
So after it ended and we are used to acting, nothing else, there are no events.
Yeah.
Hatuwezi enda ku MC, hakuna road shows, nothing.
Yeah.
You are at home.
Yes. 2 years.
So tuko pale tu home.
Yes.
Hii time ya pandemic.
Yes.
Simu tu. It started with a phone.
Yes.
Because sahi hakuna job ingine.
Yes.
So that's when I started creating my skits.
Yes.
Kwa tu pale unaseti kamera, unaambia nani nishikie hii, mna edit, mnazirusha.
Yes.
So hata nikizifanya sikukuwa nafanya nipate endorsements.
Yeah.
Nilikuwa najisatisfy because nilikuwa na feel niko idle na niko na ideas.
Yeah. Yeah.
So that's how it started.
And it has grown so big.
Yeah.
And we're going to talk about that, including your very handsome son. Anaitwaje?
Mosi, yani kwanza ama Jumamosi.
Mosi. Kwanza. Aha, utatuambia hiyo story when we come back. Sasa, kuna wimbo wa Kiluhya unajuaga?
Anajua wimbo mingi sana za matanga.
E, gani? Aya, moja. Ile ya Mundu.
Mundu mulosi.
Yes. Mundu murosi akiwa mama.
Ayo ni mama malai akira papa, mama malai, mama malai akira papa, mama malai, mama malai akira papa.
Oh. Mama, mama.
Na, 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 na. Unatapa hapo tena mabega zako mbili tatu.
Fanya hivi, tuma salamu kwa watu wawili watatu wapendao wakiwa nyumbani, alafu turudi baada ya break. Ujumbe wasitoke.
Okay. Asanteni sana kwa kutazama Churchill Show. Ningependa kutuma salamu kwa mama yangu anaitwa Irene ama ukipenda Mamu. Kwa ango yangu wanamuita Inganji yako pale Shauri Moyo. Ujumbe ni kwamba mkienda nyumbani msi engage vibaya, na nafurahia tunaenda kusherehekea, tusiende tu matanga. Otherwise don't touch that dial. See you after the break.
Okay, we'll be right back after the break with Awinja herself, Jacky Vike, after the break.
Tururum, murina wanje bane mundu mulosie waimarira bana bange na mushalo anje na mushalo Yesu wayanza, Yesu wayanza umbukure. Alafu kuna kuangana hiyo ni kama I, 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 I.
Twende hivi. Let's go. Na hiyo nguo yako unakalika unapuruka kama ningepewa mabawa.
Nakwambia ndio hiyo sasa, unaona ina fly nyuma.
Credo Fasta. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fasta. Kumbuka ni *264#. Credo Fasta. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fasta.
Wewe unasema hivi.
Anafanya miracle.
Na hata hataki kitu yoyote. Akicheka nyingi sana.
300 kuamsha watu ambaye wamekufa.
Huyo ni mtumishi wa Mungu.
Ai, ni mtumishi ya Mungu kabisa.
Unajua mtu ambaye Mungu amemletea ile inaitwa discerning gift anafanyaga kazi nzuri sana.
Imagine mpaka ametuuliza kama tunataka kuona Gabriel yule ambaye alikuwa ndio malaika. Amwamuse kutoka kwa kifo kabisa.
Ejo Gabriel.
So next week anaamusa Gabriel, imagine.
Haleluya. Asante. Asante. Nyasaye ber.
Sechete.
Sechete.
Nyasaye ber.
Nyasaye ber.
Sechete.
Kwaya, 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 kwaya. Yeah.
Ae. Hallelujah. Ae.
Habari ya mama Nyagothi. Mungu ni mkubwa.
Kabisa.
Hai, karibu kwa kututembelea.
Thank you.
Gũkũ ndiko ndokire. Ndacethire maũndũ gũkũ nĩguo kwĩna mbeca. Gũkũ waikara gũkũ ndakwĩra ma watũmĩra kiugo.
Unafanyaga kazi gani?
Amen.
Nĩndatuĩkire pastor.
Amen.
Reverend Otis.
Njoroge.
Njoroge hapana, ni Otis. Otis.
Umekuja sasa huku ati umekuwa pastor. Hey.
Prophet.
Kudanganya watu. Kukula pesa ya watu Njoroge. Hey. Ndigetekera Njoroge. Hiyo ndio kazi unafanya hapa? Asa ndigetekera. Afadhali niambie watu vile kunaenda.
Mwambie.
Asa.
Muma marer. Wacho niya. Mungu anasema wasamehe. Kwani hawajui watendalo. Soma hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Minya God. Minya God.
Kara Yesu
Hamwezi kuwa mnaibia watu hapa kwa jina ya kanisa. Gotire, mimi siwezi kubali mnaibia watu hapa. Mnaiba kwa mkitumia dini. Mungu mnadanganywa hapa, hawa ni mekora.
Bwana ni
Mekora haya mara ya wanaiba nini? Mapesa zenu wakiwadanganya hapa wanawahubiria. Ni mudhie mtafute kanisa zingine.
Kanisa ya Mungu. Satano chopo. Satano chopo.
Satani
Satano chopo. Twende kanisa.
Nying manyien kara Yesu ber. Kara Yesu ber, kara Yesu ber. Kara Yesu ber, mi aneno nying manyien kara Yesu ber. Kara Yesu ber, mi aneno nying manyien kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber, mi aneno nying manyien kara Yesu ber. Kara Yesu ber, nying manyien kara Yesu ber. Kara Yesu ber, mi aneno nying manyien kara Yesu ber.
Welcome back to Churchill Show, My Journey, My Story. My goodness, we're still on set with one of the most amazing actresses we have in the country, Jacky Vike. Ama Awinja ukipenda. Jackie, ni disappointment gani kubwa watu washapata when watu wanakuambia with you?
Disappointment kubwa kwangu I think ilikuwa the characters I've played.
Yeah.
Eh?
Yeah.
So watu walikuwa wamezoea Awinja, she's a family character.
Yeah. Yes.
And then I played Nairobi Half Life. I was a call girl.
Yes. Yes.
We, na sio call girl tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alikuwa anaongea matusi zile kubwa kubwa hata huwezi sikia.
Nairobi Half Life. Yeah.
Na huyu ni call girl, si wa high class, ni wa Luthuli Accra huko.
Yes.
So you can imagine.
Yes. Yes.
So I met a fan.
Mm.
Huyu mama kaniambia, Awinja, nakupenda, nakupenda sana.
Yeah.
Lakini ile ya Half Life, ishiduo, ishiduo.
Eh.
So, you know, such. And also some people wale wananijua sasa kama mimi.
Yeah.
Unajua walikuwa wamezoea ni Awinja ni Awinja. So najuanga hata in real life it's Awinja.
Yes. Yeah. Yes.
So some when they came to know ati it's just a character.
Yeah. Yeah.
Wengine walikuwa disappointed zile za kwani sio ukweli, but you do it so well.
Yeah. Yeah.
Yeah, mpaka unatu convince.
Ushajipata in life unachanganya Awinja na your real life?
Wow. Sijawahi zigonganisha.
Yeah.
Sijawahi zigonganisha. And
Mtaani pale unaishi.
penye naishi sija bado.
Yeah. Wanakuita Awinja ama mama?
Oh, so mali naishi, so juu ni sisi tu obvious wananijua kama mimi.
Yeah. Yeah.
But nikienda ocha wapi wameshasahau hata jina yangu ya ukweli.
Yes.
Mpaka nakumbuka tulikuwa mazishi, nikaintroduciwa kama Awinja na mimi ni mtu wa hiyo boma.
Yeah. Yeah.
You know? Sasa akasema wana introduce mtoto wa hiyo boma, mtoto wa fulani, karibu uzungumzie watu Awinja.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
So
I see that at times too. Okay.
yeah.
How's Nairobi Half Life for you as an actress?
Yeah, Nairobi Half Life naweza sema ilikuwa game changer.
Yeah.
Ilifanya watu wakaniona I'm a versatile actress, sifanyi role moja.
Yes. That's right.
And I think hiyo ndio kitu natamani sasa, nataka role inaweza ni challenge kama ya Half Life, ile niliplay ni Sisi, a film about post-election violence.
Yeah. Yeah. Yes.
So wewe nipatieni kazi ya acting.
Ruben Odanga, eh?
Anakusikia?
Yeah. Ruben, patia Jackie kazi.
Anipatie kazi ya acting.
You can do multiple.
Yani I am multi-purpose. I am very versatile.
Yes.
Yes. So I can play other characters other than Awinja.
Amesikia. Okay.
Kama sasa na feel nimerust, nataka kitu itani challenge. Yeah.
And you're ready. One thing I like about you, your discipline. She was here. She was the first to arrive on set, way before my crew, which is very, very rare.
Thank you.
So hiyo ni discipline la theater ama ulianzia nayo primary ama ni madhe, ilianza wapi?
Yeah. Wacha niseme ilianzia home kwa sababu huko na choice, ungechelewa shule.
Timekeeping. Yeah.
Ungechelewa alafu rudi useme ulichelewa, ukidu ni war.
Yes. Yeah.
So naweza sema ilianzia nyumbani, basi sasa ika perfect sasa pale theater.
Yeah. Yeah. Oh.
Iliperfectia pale sasa juu unajua ungechelewa tena Beria alikuwa anakuambia nikaa utarudi tu vile uliingia hapa.
Yeah. Victor Ber kuja next year.
Yeah.
We're going to talk about social media, but tell me about your son.
Wow, I have a very handsome son. He's very loving, he's very caring.
Yeah. Yeah.
Atakangi nitoke ambia, "Mom, no, stay, usiende ka."
Yeah. Yeah.
Anataka tukae kwa nyumba. Namuuliza tutakula nini, ananiambia atanipea pesa, anatoa wapi? So my son's name is Mosi.
Yeah.
Mosi iko na maana tofauti, inamaanisha na kwanza ama firstborn, now to me firstborn, na pia Jumamosi Mosi.
Yeah. Yes. That's right. Yeah.
Yeah, he's 4 years old na anaenda shule.
Na ukienda shule wazazi, teachers
Maybe at first, but wameshazoea. I am just like any other parent.
wamezoea sa. Yes.
Treatment ni the same.
Yeah.
School fees utalipa kama wengine.
Ehe. You, your costume and kamisi.
Yes. So that costume, when I started, nilikuwa na a floral dress.
Yes. Yeah. Yes.
But nika progress to the pink one, which was very colorful on screen.
Yes. Yes.
So we maintained that.
Yeah.
So to me nilikaona hii nguo inakaa supu sana.
Yes.
Tunaweza fanya nini? Watu wa ocha udressaje?
Yeah.
Because I remember back then tukiwa ushago, watu wakivaa kamisi walikuwa nakatoa kidogo, it's like majamaa waone.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukipita unaweza ambiwa hata jua muona kamisi. Yani ilikuwa ni kama kushoka part specific vile dema anaweza vaa upate unaona mahali.
Kamisi.
So hiyo ndio ilikuwa nini ya kamisi ocha.
Yeah.
So tukatafuta kamisi na tukaendelea nayo hivyo mpaka saa hii.
Yeah. Great.
Right now I even have them in different colors.
Awesome.
Yeah.
But Jacky Vike, now let's talk about social media. It's a completely different brand. You're very stylish, first of all.
Basically, thank you.
Very stylish. Who dresses you?
Like what I'm wearing right now, in Afro Street Collections by Yvonne.
Yeah. Okay. Yes.
She's a very good friend of mine. Tumetoka mbali.
Yes.
So she's among the people who dresses me. There's Vosti Look, there's Fintan Fashion, Filbert.
Yeah. Yes.
Yeah, and many other. Na zingine naendanga tu nikitembea, nachukua una mix hii unaweka hii.
Yeah. Basi uko na style.
Asante.
So tell us about your social media.
So just like everyone else, ulikuwa unapata kitambo tu niko Facebook, lakini huku kwa unaingia ya kazi, ni ya mabeste, mnaonana wale mlimaliza shule, mnakutana Facebook, mnasalimiana, unaandika vile una feel pale.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So up to si kitambo sana, unajua hii mambo ya influencing tulikuwa tunaiona ikifanyika sana huko nje na kina Kim Kardashians and the likes.
Yeah. Yes. Yeah.
So Sasa sisi hapa imeintroduciwa tu juzi juzi.
Yes.
So tukianzisha hizi social media tukuwa tunaanza tukifikiria tutapata endorsements.
Yes.
But look at God, the future is online.
Yeah. Yes.
So like sasa hivyo ndo niliendelea nikigrow social media yangu.
Yeah. Yeah.
So unapata wale watu walikuwa nakuona kwa TV wanataka kuona this other life of you.
Yes.
So na hivyo ndo social media yangu imegrow, imepata numbers pale Facebook, Instagram, Twitter.
Yeah. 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 Yeah.
Tuna engage nao pale kidogo kidogo katika ile harakati ya mimi nafanya skits zangu nikitupa pale, nikaanza kupata endorsement.
Yeah. So kwa social media, Facebook ni Jacky Vike.
Kwa social media naitwa Awinja Nyamwalo.
Yes.
Najua kuna imposters wengi, niko na karibu 1.2 million following pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then kwa Instagram ni Jacky Vike, kwa Twitter ni Awinja Nyamwalo.
Why are you confusing them?
So what happened, I started as Jacky Vike, my profile page ya kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
So when I joined Papa, vile tuliendelea mtu akaniambia you should open a fan page.
Yeah. Yes.
So ikakuwa Awinja Nyamwalo, but already I had Jacky Vike.
Yes.
So juu Facebook nimewazoesha hivyo, and that's the only active Facebook page I have.
Yeah.
Ikabaki hivyo ndo nisichanganye watu, I change. But what I normally do, imeandikwa Awinja Nyamwalo in brackets Jacky Vike.
Yeah. Okay.
So even the same with Instagram, Jacky Vike in brackets Awinja.
Yeah. Yeah. Na zote zimekuwa verified.
Yes. Yeah, Facebook ndo wajani verify bado.
You watakuverify Facebook.
Yeah.
Wako hapa wataiverify.
Yeah. Well, I hope wamenitazama na wamesikia.
Yes. Your photography, man. So ni professional ama ni how do you do your photography?
Tuna mix. So at times, most of the time unaona kama sahi labda ni spontaneous, tutamaliza hapa tupige picha na simu.
Yeah.
So it's all about the angles.
Yeah.
Unajua lazima ujue mtandao.
Yeah.
Watu wanapenda picha zinakaaje, wapatie details, unapigaje hii picha. It's all about how you're taking the pictures.
Yeah. Yeah.
Yeah, so there are some that are very professional na kuna zingine tu za simu.
Yeah. Are you glad that finally now you can put something on the table through social media?
Yeah. Yes, I'm so happy.
Yeah.
Yeah, it has really changed things because sikuwahi fikiria, and it came that time when there was nothing, especially during this pandemic.
Yeah. Yeah. Right.
Show ya Papa ilikuwa imeisha, hakuna events kuhost, tutafanya nini?
Yeah.
Yani na kuparara niliparara.
Utapararia kwa nyumba.
Niliparara kidogo. So like, and then things just started opening up.
Yes.
So right now I can comfortably say I'm living off of social media.
Yeah. Okay.
Yeah.
Awesome. Which is your best skit as we finish?
My best skit. Oh my God, I have so many.
Yeah.
But the recent, recent one, we did the Mbwembwe challenge.
Mbwembwe.
It was really the dance.
The dancing.
And then yetu tukaimalizia, akini spank nikafly.
Ah, yeah, niliona hiyo. Ah, yeah.
Yeah. So I think that latest, that's the recent, recent that I really liked.
Awesome.
Yeah.
So we give another one a try today. Si ndio?
Yes. Uko game?
Challenge, eh?
Ah, ndio hiyo sasa.
Sasa hiyo inaitwaje?
Sijui, wacha tuache tutawa surprise.
Ijipatie.
Tutaijipatie.
Ah, twende basi. All right, let's go. Jacky Vike on set again.
Yes.